Mwezi huu mlengo wetu wa mwezi wa tatu ni kwamba maombi hubadilisha maisha. Kama wewe ni mstahiki wa kubadilishiwa maisha unayoyaishi mwezi huu, hakikisha unaomba ili maisha yako yaweze kubadilika. Andika jambo hilo. Unabii wa mwezi huu ni maombi hubadilisha maisha. Andiko letu nanga ni Luka sura ya 9 mstari wa 28 na 29.
Biblia inasema Luka 9:28, baada ya maneno hayo yapata siku 4, alitwaa Petro, Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Haleluya. Andiko hilo umelisikia vema? Hebu pigia mstari wa 29 na mstari wako kwenye Biblia, chora mstari mkubwa wa kwamba alipokuwa akiomba sura yake ikabadilika. Pigia mstari. Anasema na mavazi yake yakabadilika, yakawa meupe, yakang'arang'ara. Pigia mstari hapo. Hilo andiko likajae moyoni mwako katika jina la Yesu. Kama unataka maisha yako yabadilike kwa uzuri, andiko hili na unabii wa mwezi huu vigeuke nyama ya nyama yako, mwili wa mwili wako, damu ya damu yako. Kila unapotembea vinazunguka kwenye system ya mwili wako. Kadri maisha yako yanavyoenda, ndio utauona mgeuko halisi katika jina la Yesu. Na ndipo utakapoweza kuwa wewe wa sirini ukawa ni wewe wa hadharani. Kwa sababu wewe wa sirini mara nyingine ni mtu wa tofauti, na wewe wa hadharani ni mtu wa tofauti. Public and secret, wewe you are different person. Lakini kuanzia mwezi huu, kama utatii unabii wa mwezi aliyoutamka baba yetu, ambao hiyo ndio nia ya Mungu na mawazo ya Mungu kukuhusu wewe, na maandiko haya, wewe utakuwa ni yule yule wa sirini na hadharani katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuendelee hapo hapo Luka, twende mstari wa 30.
Anasema tazama, watu wawili walikuwa wakimzungumza naye, nao ni Musa na Elia.
Musa na Elia, wao. Pigia mstari 31.
Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakutimiza Yerusalemu.
Wow, walionekana katika utukufu. Pigia mstari utukufu, alafu malizia mstari wa 32.
Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha kuamka waliona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye.
Sema, Bwana, sitalala. Saa ya kuomba nitaomba, sitalala katika jina la Yesu. Nitakuwa na madhabahu ya maombi, nitakuwa na muda wa kuomba. E Mungu nisaidie. Amen. Kama ulivyosema ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Hawa jamaa walisinzia, walipoamka wakakutana na utukufu wa Mungu. Halitakuwa fungu lako la kulala. Alafu ukiona watu wanashuhudia hapa unabaki kupiga kelele, haitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Na we wale watu watakapopokea utukufu, kwa sababu na wewe uko kwenye maombi utapokea utukufu, na utakuja kushuhudia hapa katika jina la Yesu. Nianze kwa kusema kwamba wakati wa maombi kuna vita ambavyo vinaweza kubadilisha maisha yako. Hii nasema kutoka kwenye pale tuliposoma. Halo. Wakati wa maombi kuna vitu ambavyo vinabadilika kwenye maisha yako au maishani mwako vinabadilishwa. Maana Yesu alipokuwa akiomba, Biblia imetuonyesha ya kuwa kulikuwa na mabadiliko maeneo matatu. Na wakati unasoma nilikuwa nakwambia pigia mstari, pigia mstari. Eneo la kwanza tuliona badiliko Yesu alipokuwa akiomba, sura yake ilibadilika. Eneo la kwanza hilo, alipokuwa akiomba tu kwenye maombi, sura yake ikabadilika. Kumbe hata wewe ukiwa unaomba sura yako inaweza kubadilika, Ikaacha kuwa ya ajabu ikawa ya utukufu. Wow.
eneo la pili, nguo zake zilibadilika. Mpaka nguo zikabadilika. Andika kama unaandika, andika vema. Na eneo la tatu, mazingira yake yalibadilika. Mazingira yalibadilika, ndio maana ghafla pale tukaona ujio wa Elia na Musa. Hata wale wavivu waliokuwa wamelala walipoamka wakauona utukufu. Mazingira yalibadilika. Sasa haya mambo matatu hayakutokea kwa Petro, alikuwa na koroma, Hayakutokea kwa Yohana wala kwa Yakobo, maana walikuwa wamelala. Prayer laziness. Ni mavivu. Saa ya kuomba walipata fursa. Kama wewe na mimi ambapo tumepata fursa ya kuwa Valley of Life, tumepata fursa na kibali kwa Mungu mwezi wa maombi huu hapa. Tena tumeambiwa kabisa maombi yanabadili maisha. Yale majamaa matatu yalipoenda, kwa sababu ni walemavu kwenye maombi, kwa sababu ni wavivu, wanayapenda mambo mengine kuliko maombi, majamaa yale yakalala. Kwa yule aliyebaki akiomba akaona badiliko. Wenyewe walipoamka kazi ni kushangaa tu, wakauona utukufu, wakamuona Musa, wakamuona Elia, wakaona kumbe mazingira yamebadilika. Kumbe na sura imebadilika. Kumbe na nguo zake nazo zinang'aa. Walibakia tu kushangaa. Kama leo unavyomuona, ukimwona mbeba Mungu amesimama hapa akisema Bwana asifiwe, akatoa kaushuhuda kake, halafu wewe unashangaa. Halafu kila siku anaendaga huyu mbeba Mungu, yeye ndo amesoma sana. Akija mwingine unasema kila siku huyu waga anashuhudia tu hizi shuhuda zake. Nikwambie, si kwamba amesoma sana kukuzidi wewe, lakini laiti ukielewa mwezi huu ulichokibeba na unabii wa mwezi huu na andiko hili ambalo tumesoma, ukatendea kazi, maisha yako yatabadilika. Wewe na mtu wa chuo kikuu hamtakuwa na tofauti. Madamu ukazingatia lililoletwa kwako, lililosemwa kwako, ukasoma andiko hili nanga la Luka, ukapata kile kilichoandikwa kwenye Luka hapa kukuhusu wewe, wewe na mwenye masters PhD hamtakuwa na tofauti. Kwa sababu wewe mwalimu wako ndo yule msemaji wa mwisho aliyevifinyanga vitu vyote. Halo, usiwe mvivu wa kuomba, hautabaki kama ulivyokuwa. Watu wataanza kuuliza siku hizi unaoga maji gani? Tuko daa yenye jua, lakini wewe siku hizi unapaka mafuta gani? Si mafuta wala si maji, ni utukufu wa Bwana utakuwa umekuzukia. Ndio maana hawa jamaa wavivu wa maombi walipoamka walianza kushangaa mazingira yamebadilika. Wakashangaa nguo zimebadilika, wakashangaa sura zimebadilika. Asubuhi ya leo wewe ni nini unachohitaji kibadilike kwako? Unakijua. Unaweza usikitaje au ukakitaja, lakini ninatangaza na kutamka, chochote unachotaka kibadilike kwako asubuhi ya leo, mwezi huu, kinabadilishwa sasa katika jina la Yesu. Ile ndoa yako inapokea badiliko, afya yako inapokea badiliko, elimu yako inapokea badiliko, watoto wako wanapokea badiliko, biashara yako inapokea badiliko, na tabia yako inapokea badiliko katika jina la Yesu. Hautaruka mageti tena, hautakuwa mtoro tena, hautakuwa mbea tena, hautakuwa msengenyaji tena, bali utabadilishwa na Bwana atakuponya na midomo ya hila na ulimi wa uongo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hayo mambo matatu, hii ni kukuonyesha kwamba utakapoamua kuomba mwezi huu, ukazamiria kuomba. Asubuhi tumesema kuna mlima wa maombi, si ndio? Tukasema maombi hayakuwa kwenye kitanda. Hata Yesu mwenyewe asubuhi tumesema angeweza kusema mimi Yesu ni mwana wa Mungu, hapa hapa nilipo ninaweza kuamuru ikawa, wacha niombe hapa hapa. Lakini Yesu mwenyewe alisema, akawachukua wale jamaa akasema tuende kwenye mlima wa maombi. Wewe ni mlima gani wa maombi ambao umeuandaa mwaka huu? Ni mlima gani wa maombi ambao umekusudia kwamba utakuwa ukifika hapo, Baba anajua wao Uzima amefika eneo la kuomba, anajua wao Janeti amefika kwenye mlima wa maombi. Kwa hiyo tumesema uache kuombea kitandani, uache kuombea kule ulikokuwa unaombea pale pa kuoshea vyombo. Unasema nilikuwa naomba natembea, nilikuwa naomba niko chooni, Nilikuwa naomba niko hapa. Wewe tengeneza mlima wa maombi. Hayo mengine ni ya nyongeza, hayo mengine ni ya kujazia, lakini uwe na sehemu ambayo ukifika una ujasiri wa kusema, Baba, katika jina la Yesu, you are beautiful daughter Christine, nimefika, ninapaza sauti yangu. Akitizama chini duniani, akitokea juu mbinguni, anaona kweli mwanae umefika kwenye mlima wa maombi. Na ukifika kwenye mlima lazima atakujibu tu. Halo. Kwa hiyo kutokea kwenye yale mambo matatu ambayo tumesema, tumeona kuna vitu vinaweza kubadilika. Cha kwanza, maombi yanabadilisha watu, si ndio? Maana huyu alipoomba sura yake ilibadilika. Kwa hiyo hata wewe ukiomba ugonjwa ule unaweza kutoweka ukabaki wewe ni mzima. Maombi yanabadilisha watu. Kama yalimbadilisha sura, ule uti wa mgongo waliokuambia ni mbovu, unapoomba una uwezo wa kuponywa, alafu wewe ukawa mzima. Kile kisukari na presha wamekwambia, kama Yesu alibadilika sura, na wewe huo mwili wako unaweza ukabadilishwa. Kile kisukari kikatoweka, ile presha ikatoweka, yale maumivu ya miguu yakatoweka. Taja magonjwa yoyote yawaye yale au chochote kile kinachosumbua mwili wako, kama sura ya Yesu ilibadilika, na wewe mwili wako unaweza ukabadilika. Hiyo ni kukwambia maombi yanaweza yakabadilisha hata ile tabia mbovu ikabadilika ikawa nzuri. Kwamba wewe umekuwa ni kero, lakini ukabadilika ukawa ni mwema wa kusherekewa. Namba 2, yanaonyesha vitu hubadilika. Halo? Na mavazi yalibadilika. Vitu vinaweza kubadilika kwako kama utaomba. Umekaa kwenye nyumba ya kupanga muda mrefu, ukiomba badiliko linakuja, unatoka kwenye kupanga unaenda kwenye kuishi kwako. Una uwezo wa kujenga. Kwani wewe hadi chumba kimoja kinakushinda kujenga? Hakiwezi kukushinda. Ukitoka hapa mwezi huu wa maombi yanayobadilisha maisha, amua kwamba maisha yanavyobadilika nami nitabadilika, nitoke kwenye kupanga niingie kwenye kujenga. Nenda waambie natafuta kiwanja cha kununua. Tena unahesabu hatua. Mtafute fundi, tunao wengi. Ema, punga mkono kama wewe ni fundi ujenzi hapa ndani, punga mkono. This is prophetic, I'm telling you. Neno la kinabii kwako. Hawa mafundi ujenzi walionyanyua mikono, wafate leo waulize kama wewe umiliki nyumba, mwambie sehemu ya kujenga chumba kimoja chenye choo ndani na bafu ni shilingi ngapi? Watakupigia hesabu na tofali, alafu watakuambia mita zinazoweza kujenga kiwanja hicho. Wewe uende kujenga uwanja wa mpira, mtoke kwenye kupanga. Hizo 60 60 unazompa mwenye nyumba wako zikusanye, nunua matofali, jenga chumba kimoja, kaishi kwako. This is prophetic word for you. Hakikisha unahama. Maombi yanapobadilisha maisha, ya kubadilisha na wewe utoke kwenye kupanga ukawe mmiliki wa nyumba. Baada ya ibada, consultation ni free, mafundi tunao humu. Kwa hiyo watakupa ushauri bure. Huna haja ya kulipia consultation, ya kulipia hiyo pesa. Watakupa ushauri bure. Kwa hiyo wakisha kupigia hesabu, tena watakuambia hadi ni matofali mangapi yanahitajika. We kila siku unakula vitumbua vya 2000, lakini hiyo 2000 ina uwezo wa kununua matofali mawili. Kwa hiyo ukienda kwa muuza matofali kwamba kila siku nitaleta 2000 hapa mpaka mwisho wa mwezi, ni 2000 ngapi na ni matofali mangapi? Maana kila 2000 matofali mawili. Halo? Kwa hiyo wakisha kupa hesabu, kawatangazie wale watafuta viwanja, natafuta kiwanja cha hatua 7 kwa ngapi, ninataka nikinunue. Ukikinunua na yale matofali, unaacha kula vitumbua vyako vya 2000, unapeleka zile tofali site. Zikiwa tayari wanakufikishia hadi site, ukilipa 1000 yako watazileta. Kwa hiyo wakikwambia ni matofali 1500, 2000, wewe peleka pale. Nina uhakika kwa neno la Bwana maombi yanabadili maisha. Mwaka huu wewe utakuwa ni mmiliki wa nyumba katika jina la Yesu. Haleluya. Maombi yanabadilisha vitu Bwana, si ndio? Hata kama una kagari kabovu kabovu, Mungu anaweza akakabadili akakupa kagari kazuri. Ukapata kagari kapya. Na namba 3, maombi yanabadilisha mazingira. Ndio maana yale majamaa yaliyokuwa yamesinzia yalipoamka yakasema, wow, Yakauona utukufu, yakamwona Musa, yakamwona Elia kwa macho ya damu na nyama. Yale mazingira yalibadilika. Halo? Walipofungua macho kina Petro, kina Yohana, wenyewe walifungua tu, behold the glory, wakauona utukufu, wanashangaa, na yule naye ni Musa, na huyo naye ni Elia. Yale mazingira waliokuwepo yalikuwa yamebadilika. Mwenzao wakati anaomba wenyewe walilala, lakini pale alipokuwa anaombea, walipofungua macho wakaona kule mazingira yamebadilika, sura imebadilika, nguo zimebadilika, kila kitu, wakakutana na badiliko. Hivyo na wewe nakwambia, mazingira yako yanaweza kubadilika. Haijalishi ule uwepo wa shetani ukatoka kwenye maisha yako na ukaja utukufu wa Mungu na ukaja ukuu wa Mungu, lakini badiliko hilo utalipata kama utajikita kwenye maombi, kama utajikita kuomba na ukaacha uvivu wa kuomba. Ukipiga goti umepiga kweli, ukaomba. Kama ni dakika 10 umeomba kweli. Wacha yale maombi ya kuomba unafukuza nzi, umekodoa macho kodokodo, nzi akipita unaacha maombi, unafukuza nzi. Hapo bado hujaomba. Yale maombi yanayoleta badiliko la maisha hayako namna hiyo. Jifunze namna ya kuomba. Tumesema Yesu ndiyo mfano wa kuomba. Aliwaita wanafunzi akawafundisha kuomba. General Overseer Robert Israel anaomba, ametukusanya hapa, ana uwezo wa kutufundisha kuomba, tena kuomba maombi yenye jawabu. Kwa hiyo yale maombi ya kufukuza mbu na nzi, yale sio maombi. Leo azimia kubadilika na kuanza kuomba, kwamba nikifunga macho na nikipiga goti langu nikisema Baba, nitafungua macho nimeinuka wakati nimemaliza maombi. Halo? Halo? Wangapi tuko kwenye shule ya maombi? Kama una uhakika mwezi huu utaomba, sema nitaomba. Amen. Kama utaomba, tegemea kuona badiliko la maisha na hatima mwezi huu katika jina la Yesu. Ili maombi yako yaweze kuleta mabadiliko, unapaswa au yanapaswa kuombwa ifuatavyo. Wale wanaoandika, andikeni. Ili maombi yako yaweze kuleta mabadiliko, yanapaswa kuomba ifuatavyo. Namba 1, muombe Baba wa mbinguni. Halo? Namba 1, muombe Baba wa mbinguni, kwani yeye ndiye mwenye uweza wote. Yeye ndiye mwenye vitu vyote unavyovitaka. Sijui unaelewa hii sentensi ni nzito. Yaani unaomba kwa Baba wa mbinguni kwa sababu huyu Mungu ndiye mwenye uweza wote. Huyu Mungu ndiye mwenye vitu vyote unavyovitaka. Kwa hiyo chochote unachohitaji, unapoingia kwenye maombi kuwasiliana na baba yako, atakupa. Hamna atakayemwomba babake mkate akampa. Tatizo unayachukulia maandiko kiwepesi wepesi, na unayachukulia maombi ni sawa na kwenda mjini na kurudi. Maombi ni zaidi ya kwenda posta na kurudi. Na asubuhi tumesema maombi ni mawasiliano, si ndio? Sasa wewe utapataje vitu kama uwasiliani? Wewe umeenda ugenini, umebanwa haja, huulizi choo kiko wapi, umekaa kimya, utaharibu sasa. Wasiliana na wale wenyeji wako kwamba choo kinapatikana wapi. Usipoongea hawasikii. Hivyo hivyo Mungu amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kama uwasiliani naye utakaa hivyo hivyo, miaka nenda miaka rudi, hubadiliki. Shida zitakupiga, zitaisha, wewe uko pale pale. Lakini utakapoamua kufungua kinywa chako na kuwasiliana naye kwa njia ya maombi, utaliona badiliko lako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unapaswa kuomba kwa Baba. Maana ndio mwenye kila kitu na vitu vyote. Fungua Luka sura ya 11 na mstari wa 2. Luka sura ya 11 na mstari wa 2, tutasoma hapo.
Akawaambia, msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Mstari wa 2 tu.
Sema msalipo, unaomba kwa Mungu tu. Hebu soma na Wafilipi 4:19. Wafilipi 4:19.
Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake.
Umeona eh? Mungu tu ndiye anayewajaza. Hii ni kukuambia hakuna, hebu sema hakuna Mungu au nafsi nyingine inayotakiwa kuombwa isipokuwa ni Mungu wa mbinguni tu. Na Mungu wangu atawajazeni, yeye peke yake ambaye ndiyo muumbaji wa kila kitu, mmiliki wa hivyo vitu, ndiye mwenye ruksa ya kukujaza chochote unachoomba. Kwa hiyo wale miungu wengine wote ni batili. Oh, tusiwasahau miungu wa babu zetu, wale ni batili. Mungu wa Baali wale. Mungu wa mbinguni peke yake, muumbaji wa nafsi yako na roho yako, mwenye uweza wa vitu vyote, mwenye enzi yote, ndiye anayestahili kuombwa na ndiye mwenye uwezo wa kukupa. Namba 2, andika, omba kwa jina la Yesu. Fungua Yohana sura ya 16 mstari wa 24. Yohana 16:24.
Anasema, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Halo, hata sasa hamjaomba kwa jina langu. Ina maana majina mengine yote unayoyataja ni batili. Kakitu kadogo tu, mama wewe hapo umekosea, sio mara pake. Ikitokea sema Yesu. Ukisema Yesu, mnara unajengwa pale dini mrefu kutoka mbinguni mpaka duniani. Majina mengine yote ninakwambia leo ni batili. Ni jina la Yesu tu. Amesema hata sasa hamjaomba kwa jina langu. Unaposema katika jina la Yesu, ule muhuri usiopingika unagongwa juu. Hivyo hivyo na wewe ukiomba katika jina la Yesu, ile seal, ile stamp, ule muhuri unaogongwa pale, unasema katika jina la Yesu, kitu hiyo imepita. Kwa hiyo kwa Mungu Baba na katika jina la Yesu. Kwa hiyo majina mengine yote ni batili. Nasisitiza tena, majina mengine yote, usiseme sikukwambia. Namba 3, omba kwa moyo wa shukurani. Hapa ndo wengi tunakwama. Moyo umejaa manunguniko, lakini unajua kabisa wale walalamikaji na wanungunikao waliharibiwa na mharibu, lakini we bado unanungunika na kulalamika. Unatafuta nini humo? Alafu ukitoka unasema mambo magumu hayaendi. Yataendaje? Wewe umejaa manunguniko na malalamishi. Muharibu ndio jirani yako. Yaani wewe ukiwa unanungunika moyoni, muharibu yuko mfukoni mwako, unaenda naye kila sehemu. Kama dada umebeba kapochi kako, muharibu yuko kwenye kapochi kako, wewe unaenda tu. Umejaa manunguniko, malalamiko, nimetoka nyumbani, sijara. Maombi yako yote uliyoomba unayaharibu kwa kunungunika na kulalamika. Kwa hiyo unapoomba kwa Mungu Baba mmiliki wa vitu vyote, alafu ukasema kwa jina la Yesu, yeye awapae wote wala hakemei. Hilo ni neno, ni andiko. Anasema anawapa wote wala hakemei. Kwa hiyo ukiomba kwa Mungu Baba wa mbinguni, ukasema katika jina la Yesu na ukashukuru imetendeka, wewe unayo majibu ya maombi. Na ukitoka hapo, ishi kile ulichokiomba, tembea kwa kile ulichokiomba, tenda kazi kwa kile ulichokiomba. Sio unamaliza kuomba alafu ukikutana na mtu akisema habari unasema mambo magumu ninahangaika. Ndio tayari umefuta yale mengine yote. Na ukisema unahangaika, unahangaika kweli, maana umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo mambo haya matatu niliyokuambia leo, kama unataka maombi yanayoleta mabadiliko, zingatia vitu hivi vitatu. Omba kwa moyo wa shukurani. Tusome Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Timotheo.
Biblia inasema, basi kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi Na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kwa hiyo maombi hayawi kamili isipokuwa yamemalizwa kwa shukrani. Ni shukrani zinazofanya Mungu kuingia kazini na kuachilia baraka. Maana kwenye Yeremia 30:19 amesema kati yao itasikiwa sauti ya shukrani. Akahitimisha, ukienda huko mbele akasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, atawaongeza. Ili upate maongezeko, upate mazidisho, upate badiliko, maliza kwa shukrani. Anatarajia sauti ya shukrani aisikie kutoka kwako, ya kwamba umemshukuru yeye ndiye mtendaji, ya kwamba umemshukuru yeye ndiye amefanya. Umeita jina la Yesu, muhuri umeshagongwa kwenye kile alichokupa, alafu unashukuru, asante, nimepokea. Kama watu wa kimwili wakitutendea mema wanahitaji kushukuriwa, ni zaidi kiasi gani Mungu Baba wa mbinguni anahitaji kushukuriwa? Watu hapo umetoa kazawadi hujashukuriwa, unalalamika. Mungu anakufanya upumue kila siku, una mashida yako unamkimbilia kila siku anakujibu, alafu unasahau kumshukuru. Kweli? Unapomshukuru Mungu baada ya kuomba, badiliko au kile ulichoomba maishani mwako kitakuwa ni halisi na kitadumu, kwa sababu umemshukuru kwacho. Kwa hiyo maombi hayawezi kukamilika bila kushukuru. Hivyo maombi yako yote uombayo, usisahau Mungu Baba uliye mbinguni. Ninaomba katika jina la Yesu, swala langu 1, 2, 3, 4, 5, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umesikia na umejibu. Maombi yako hayatakuwa tena ya kiwango cha kawaida, na utakuwa na badiliko lile unalolitaka. Utapata ile haja ya moyo wako na itakuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Mwezi huu tutakwenda kumuomba Mungu kwa ajili ya ukombozi wa familia. Baba ameshasema. Kwa hiyo familia zetu hazitachomoka mwezi huu. Lazima badiliko kwao liwe halisi katika jina la Yesu. Kwa hiyo leo tutashughulika tu na madhabahu za uovu katika familia. Hizi familia zetu za Kiafrika, kila familia ina madhabahu yake, kila ukoo una madhabahu, mpaka madhabahu ya maeneo huko tunayotokea, mamikoa tunayotokea, kuna madhabahu. Kuna madhabahu. Kama unataka madhabahu ya nyumbani kwa baba yako ikuage, madhabahu ya mahali unapotoka ikuage, azimia unabii wa mwezi huu ya kwamba maombi hubadilisha maisha. Umeuvaa hapa kama dilili ya haki, chepeo ya wokovu, neno lake andiko nangaruka linatembea kwenye mwili wako na kwenye moyo wako, linazunguka kama damu. Lazima utoboe mwezi huu na mwaka huu, na ndio mwanzo wa safari yako ya mafanikio katika jina la Yesu. Hivyo tutakuwa tunashughulika na madhabahu za familia, ukombozi wa familia zetu. Kwa hiyo hizo madhabahu za uovu kwenye familia yetu tunakwenda kuzivunja leo katika jina la Yesu Kristo. Tutaona mfano hapa kwa Gideon. Kwa na Gideon kulikuwa na madhabahu. Madhabahu ya uovu ilikuwa inatenda kazi kwenye familia ya Gideon, kwenye nyumba ya Gideon. Madhabahu ya vifungo, madhabahu ya kuwafanya wawe hohehahe, madhabahu ya umaskini. Lakini kwenye kitabu cha Waamuzi, jina zuri Waamuzi, Yaani na wewe unaweza ukaamua jambo au akakuamulia. Fungua Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 15. Tuone huyu Gideon alifanyaje jambo hapa.
Waamuzi 6:15 anasema, akamwambia, E Bwana, itaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Unaona li madhabahu hilo? Jamaa zake huyu bwana ndo walikuwa wamefungwa na hizo madhabahu za mafamilia. Ndio walikuwa maskini wa kutupwa, hohehahe, omba omba wa eneo hilo na mji huo.
na mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ako nako ni kengine, mdogo anasikilizwagwa. Mpaka Bwana akuheshimishe. Yaani ukisema neno Ndio wafunguke wakusikie. Kwa unaona Gideoni hali ilivyokuwa. Yaani yeye ndo alikuwa hastahili kabisa, ndo amefungwa nayo madhabahu ya kifamilia. Twende mstari wa 16.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Wale wanaokaa kama Wamidiani kutokea kijijini kwako wanaokutesa, mwezi huu utakapoamua kuomba, Bwana atawapiga wote katika jina la Yesu, na atakukomboa na hivyo vifungo vya kuwa maskini wewe kwenye mji ule tu katika jina la Yesu. Atakukomboa na kuitwa hohehahe. Ukisimama, madhabahu za familia yako unakotoka zinanena, unaonekana wewe si kitu, wewe si chochote. Utakapoazimia kuomba kama Jio alivyosema ya kwamba mwezi huu maombi yanabadilisha maisha, maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Lakini kupitia madhabahu ya maombi tunaona huyu Gideon hapa aliliitia jina la Bwana. Huenda alifuata zile kanuni ambazo nimekuambia zile tatu. Alipoliitia jina la Bwana kukawa na mgeuko kwenye familia yake. Tusomee Waamuzi 24. Waamuzi 6:24.
Biblia inasema ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo.
Subiri kwanza hapo. Gideon alifanyaje?
Akamjengea Bwana madhabahu.
Akamjengea Bwana madhabahu. Wewe ni madhabahu ipi ambayo unaijenga ili Mungu akukomboe? Au unajenga kijiwe cha umbea? Leo kapita dada Ana ameweka nywele, amevaa na kale kabegi ka Chanel. Umejishusha kiwango kusifia tu mkoba tu wa Chanel, tena tunatoka Guangzhou China. Tuendelee.
Akalita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri.
Akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, Mungu akaingilia kati swala lake. Na wewe mwezi huu azimia kumjengea Bwana nini? Alafu tushafundishwa hapa na baba. Kakitu kako, kajambo lako, maombi yako yakamilike, unafanyaje? Mimi siendi huko leo, lakini mmekumbuka mliokuwepo. Sauti zenu ndogo ndogo inauma au inachoma? Kwa hiyo baada ya kuvunja ile madhabahu ya Baali ya nyumbani kwao, ile madhabahu ya Baali ya kijijini kwake mkoa wa Mara anakotokea, ile madhabahu ya Baali ya kutambika na mbege na kila kitu, Mungu akamuonekania. Tusomee Waamuzi 6, nenda mstari wa 25 hapo.
Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa baba yako,
Mtwae? Wewe umetoa nini ile madhabahu ikuachie?
yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Huyu Bwana tunaona Gideon alimjengea Mungu madhabahu, ambayo nawe unajenga ipi madhabahu ipi? Na akatwaa ng'ombe wa baba yake. Wewe unatoa nini ili upate ukombozi wako, ili uweze kuachiliwa? Ni nini unakitoa jamani, hiyo madhabahu ikuachie? Baada ya hapo Gideon kufanya hivyo, alipojenga madhabahu akatwaa ile sadaka ya wale ng'ombe, akaomba, Mungu alimuonekania. Cha kwanza, Roho wa Mungu alikuja juu ya Gideoni. Andika, baada ya Gideoni kufanya hivyo, Roho wa Mungu akaja juu yake. Tunaiona hiyo katika Waamuzi 6:34. Waweza kusoma kwa Kiswahili, lakini neno linasema Roho wa Mungu akaja juu ya Gideoni akapigiwa tarumbeta. Roho wa Mungu akija kwako, kumbuka ni roho wa faraja, utafarijika. Ni mwalimu atakufundisha, ni roho wa amani, yani utapata faida nyingi. Madhabahu ya baba yako ikiondoka, Roho wa Mungu anakuja kufanya maskani na wewe. Roho wa Mungu anakuja kutamalaki. Namba 2, baada ya hayo Gideoni na wana wa Israeli wakawa huru na vifungo vya Wamidiani. Na hatimaye nyumba ya Gideoni Ikahitajika kuchukua nafasi za uongozi. Utatusomea Waamuzi sura ya 8 na mstari wa 22. Lakini naomba nitoe maelezo haya wakati unatafuta andiko hilo. Baada ya Gideon kufanya kilicho sahihi, ile madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia, madhabahu ya mji anaotoka ilipasuliwa. Roho ya Bwana akaja juu yake, yule mtu akaheshimika, akapigiwa tarumbeta na mpaka wakawaomba wawe viongozi. Wewe ni roho gani linalokufuatilia? Kama utaomba mwezi huu, ninayo habari njema, ile madhabahu na tule tumiungu twa kule tutaachia njia, watasagwa tikitiki katika jina la Yesu. Nawe utatoka, utampokea Roho wa Mungu ambaye atafanya maskani kwako, atatamalaki kwako, na mambo yote yataenda wao. Soma pale ili waone Gideon alivyohitaji kuwa kiongozi.
Waamuzi 8:25 anasema, ndipo wana wa Israeli akamwambia Gideon, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Wamidiani.
Wakamwambia atawale. We pale kazini kwako wanakuonea, wanakusema sema, bado tule tumiungu tunakufuatilia. Lakini ukivunja yale madhabahu ya kifamilia yanayokufuatilia, watakwambia tu na wewe tawala. Kila kitakachotokea wewe unaonekana umefanya vema. Watu watakufuata sirini, uwape ushauri. Hautaichukia ofisi wala biashara yako wala kazi yako, kwa sababu madhabahu zimekwisha pasuliwa. Ukienda kuuza vyako vitauzika. Ukisema Baba, katika jina la Yesu ninatangaza na kutamka, hakuna chakula kitakachobaki, hakitabaki kweli. Wewe unauza nguo, ukiziambia wewe nguo uzika, zitauzika duka lote na utaagiza mzigo mpya. Lakini vunja kwanza zile madhabahu ambazo zinakufuatilia, ziko nyuma yako.